Yeremia 29:11.
Nasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Aha. Rudia tena.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Anayetuwazia hivyo ni nani? Mawazo ya Mungu juu yetu ni mawazo ya nini? Ya mema, si ya nini? Wewe unamwazia nini Mungu? Na ndio maana kuna watu wamefika muda wanamchukia Mungu, they hate God. Wanamchukia Mungu kwa viwango vya juu sana. Kwa nini? Wameshindwa kumwelewa Mungu. Lakini anatuambia katika Yeremia, mawazo anayotuwazia yeye ni nini? Ni mawazo ya mema, wala si ya nini? Wewe unamwazia nini jirani yako? Sasa tutende kwa Mungu, turudi ninyi kwa ninyi, mimi na wewe, wewe na yule, mnawaziana nini? Unamwazia nini jirani yako? Unamwazia nini mke wako? Unamwazia nini mume wako? Unamwazia nini rafiki yako? Kumbuka, mawazo yako ni sauti mbele za nani? Kama Mungu mawazo yake kwetu sio mawazo ya mabaya, wewe kwa nini umwazie mwingine vibaya? Unaanzaje kumwazia mwenzio vibaya? Yaani unaanzaje kama Mungu anakuwazia wewe mema, kwa nini wewe umwazie mwingine mambo mabaya? Why? Yaani watu mnakaa pamoja alafu mnawaziana mabaya. Baba na mama wanawaziana mabaya. Mtoto na baba wanawaziana mabaya. Anasema mawazo, anasema nayajua mimi mawazo ninayowazia ninyi si ya mabaya bali ni ya nini? Kwa Mungu hawezi kutuwazia sisi mambo mabaya, hapana. Ila sisi tunawaza mabaya. Maana anasema katika ile Mwanzo pale 6, anasema mawazo, kila wazo linalotoka kwenye moyo wa mwanadamu ni ovu. Sasa kama wewe unawaza vibaya, unaweza kumwazia nini Mungu? Especially unapomuomba hapa amekaa kimya. Si unamchukia tu. Sasa hivi Mungu nao limezidi. Tunaliomba alijibu, tuna alitupi, siendi mimi huko kanisani. You are hating God for no reason. Kwa sababu gani? Umeshindwa kuelewa Mungu anataka nini kwako. Sasa anasema wanaomkimbilia yeye anakuwa ni nini? Atawaonyesha nini? Wema wao, na atakuwa ngome kwao. Wanaofanyaje? Wanaomkimbilia. Kwa uwezo kumkimbilia kama umwazi nini? Hivi unaweza kumkimbilia mtu ambaye unajua kabisa huyu ni adui yangu? Huwezi. Sasa kwa nini tuwaziane mambo mabaya? Kwa nini umwazie mwenzio mambo mabaya? Hem, tafakari kidogo. Una haja kumwazia mtu yote mambo mabaya? Muulize jirani yako, unawaza nini juu ya Bwana? Anasema mawazo yangu mimi ni ya mema, sio ya mabaya. Kwa hiyo Mungu anakuwazia wewe mambo mema. Hajui kukuwazia mambo gani? Mabaya. Hajui kukuwazia wewe mambo mabaya. Mungu anatuwazia sisi wote mambo, sababu ni mapenzi yake tuone wema wake Mungu. Na kama tunataka Mungu aendelee kutuwazia mambo mema, sisi pia tunapaswa kuwawazia wengine mambo mema. Yaani sisi wanandoa kuna muda Mwenzio amelala hapa sasa, yani tamani life. Yani life, yani life liende. Ona linavyokoroma pale. Yani life liende. Yani huyu umelala naye hapa, yani yuko hapa na hapa mmelala. Alafu usiku umestuka, umekeleka, unaliangalia. Nilione kwanza. Bora litangulie tu mbele ya haki, niolewe na mtu mwingine mimi. Au nioe mke mwingine. Lakini ukiamka hapo umeamkaje? Yaani sisi wanadamu. Umesikia nani happy? Yaani umelala pale na jamaa pale unamwangalia usiku. Sababu alikuuzi jana. Ili nalo bora yani iliondoke. Nibaki peke yangu. Nitabaki na mali zote hizi. Unawaza nini juu ya Bwana? Mawazo yako ni sauti mbele za nani? Mungu. Na sisi wanadamu tuna wazimu mwingi sana ndani yetu. Wanadamu sisi tuna wazimu mwingi ndani yetu. Na kuna muda Mungu anatuelewa tu. Wazimu wa wanadamu ni mwingi sana. Hivi unaamini kama wewe una wazimu? Unaamini kama una wazimu? Yaani hapa wote tuna wazimu hapa. Kila mtu ana wazimu wa kwake. Ni vile tu unafunuliwa ule wazimu kwa vipindi tofauti tofauti. Kuna dada mmoja, siku moja nilikuwa namhudumia hapa. Bosi wake alikuwa anamtaka. Na yule bosi ana mke. Sasa wakati ananisimulia nikawa nimefunga macho hivi. Nikamwambia kitu, nikamwambia huyu bosi anakutaka, mbona na wewe unaonyesha kama unampenda? Kuna vitu unafanyaga. Akaniambia mtumishi, yani si unajua tu sometimes yani ile si unajua. Sasa huo si ndio wazimu wenyewe huo? Yaani bosi anakutaka wewe, eh? Unajua kabisa na wewe sio kama unamtaka, ila kwa sababu tu ameonyesha anakutaka na wewe unaonyesha wazimu wako pale. Siku nyingine utakuja umevaa hivi, siku ukoje, unaongea kama vile unamkubali hivi, anakupa trip. Akikupa trip umerudi tena. Huo ndio wazimu wenyewe yani. Wanadamu tuna wazimu mwingi sana. Sasa Mungu angekuwa anatuwazia sisi mabaya, nini kingetokea? Ndicho alichokisema nani huyu? Kwamba kusingekuwa na kitu ambacho kingefanyaje? Kingebaki. Wote tungekuwa tumeperish, wote tungekuwa tumeweje? Tumepotea. Sasa ili umruhusu Mungu awe ngome yako, lazima umwazie Mungu, uwazie nafasi yake ya uungu. Na ndio maana anakufundisha katika kitabu cha Naumu. Anakufundisha, anakufundisha, anakukumbusha unawaza nini juu ya Bwana. Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Basi anachotaka, kama mara ya kwanza hukuwa umewaza kitu chochote juu yake yeye, basi safari hii waza mema juu ya Bwana ili akomeshe nini? Yasiinuke mara ngapi? Mateso ni nini? Kama uliishi mwaka 2021, uliishi katika hali ya mateso, mgeukie yeye sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Ili mateso yako yasiinuke mara ngapi? Pigo lako lisije mara ngapi? Lisirudi mara ya pili. Sababu linaporudi mara ya pili, ina maana kuna kitu kinaendelea kufanyika ambacho kiko kinyume na wewe. Sasa anasema yeye ukimwazia, unamwazia kama nini? Kama ngome. Unamwazia nini? Kama kimbilio. Unamwazia nini? Unamwazia kama nguvu zako. Unapomwazia hivyo, ina maana lile pigo halitainuka mara ngapi? Ya pili. Kama mimba ya kwanza iliharibika, haitaharibika mara ngapi? Ya pili. Kama uliibiwa mara ya kwanza, hutaibiwa mara ngapi? Ya pili. Kama ulitukana mara ya kwanza, hutatukana mara ngapi? Kama uliachwa mara ya kwanza, hutaachwa mara ngapi? Why? Kwa sababu yeye anakwamba kusimamia. Na akisema mara ya pili, na maana ile ya kwanza Uliwaza tofauti na nani? Na Mungu. Sasa anakufundisha, anakwambia basi waza juu ya Bwana. Muwaze huyu Mungu kama kitu ambacho huwezi kucomprehend hata kukielezea. Na hilo tatizo lako halitatokea mara ngapi? Ya pili. Sababu Mungu anasema yeye ni mwema kwa wote wanaofanyeje? Wanaomkimbilia. Anawajua wanaofanyeje? Wanaomkimbilia anawajua. Na akiwajua kuna namna atawatetea. Sasa this year, huu mwaka wa 2022, nimesema mwambie mfanye Mungu awe ngome yako, awe boma lako, awe kimbilio, maana anawajua wanaofanyeje? Wanaomkimbilia. Je, Mungu atakujua wewe katika hilo eneo la wewe kumkimbilia yeye, au utatumainia nguvu zako, ama utatumainia akili zako? Unawaza nini juu ya Bwana? Unajua kwa nini kuna muda watu kuna mambo yanawatokea mara mbili mbili kwenye maisha yao? Hawajageuka bado na kumkimbilia nani? Wana act tu. Wana act tu. Unakuta mtu anakuambia mimba mimi zinatoka, mimba zinatoka, zinatoka. Kuna namna umefanyeje mara ya pili ili hiyo mimba isiharibike mara ya pili na mara ya tatu na mara ya nne? Umewaza nini kuhusu Mungu? Umemfanya yeye kuwa kimbilio lako, umemfanya yeye kuwa boma lako, umemfanya yeye kuwa ngome yako. Na ukimfanya awe ngome, maana yake solely una depend on him. Maana yake unamtegemea yeye kwa asilimia zote. Mara ngapi tumemtumainia Mungu? Na kuna namna tukimtumainia Mungu kuna mambo hatutayawaza. Hatutafanyaje? Na wala hatuhitaji kuomba. Sio kila kitu utaomba, no. Kuna namna fulani ukiwa na tumaini tayari ni sehemu ya nini? Ya maombi. Kuna muda mwingine unatakiwa utumaini tu. Ukishatumaini kila kitu kinakwenda kinavyotakiwa kuwa. Hutaki kuomba, wala hutaki kufunga. Amini. Kama yeye yupo, amini. Huna haja ya kuomba. Sababu ile imani yako, lile tumaini ulilo nalo kwake tayari ni imani ya kukuvusha wewe kwenye eneo fulani. Lakini tatizo siku hizi tunataka kila siku tunataka kuombewa. Saa ngapi utamfanya Mungu kuwa kimbilio lako? Sababu hata huyo mtumishi unayemtumainia kuna muda utampigia simu hatapokea. Tena kama mtumishi Gideon hapa ndio kabisa utasikia yuko bwawani. Kaenda shamba. Si yuko wapi? Si yuko wapi? Kumbe unataka ufanyeje? Tumaini Bwana. Mara ngapi umemtumaini Mungu? Na uwezo kumtumaini kama ufanyeje? Exactly. Sasa huu mwaka tumeingia mwaka mpya. This is the second day. Mungu anazungumza na sisi habari ya kumtumaini yeye. Na kwamba Mungu anawajua wote wanaofanyeje? Wanaomkimbilia. Na Mungu unapomkimbilia lazima moyo wako umwelekee yeye. Si kama tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo anasema nawajua wanaonikimbilia, anawajua wanaomkimbilia. Sasa kuna wale wenzetu wengine wanatumiaga mafuta ndio kimbilio lao. Ndio? Hapo hujamkimbilia Mungu bado. Hujafanyaje? Hujamkimbilia Mungu. Unapomkimbilia Mungu lazima uhakikishe kwamba ni yeye peke yake. Usimchanganye. Mungu hapendi kufanyaje? Kuchanganywa, hapendi kuchanganywa. Na ndio maana anasema utukufu wangu sitampa mwingine. Anataka baki peke yake. Na ndio ili awe Mungu lazima awe hivyo. Sasa Mungu gani anafanana na wengine?
Mungu analishwa pombe, ananyweshwa pombe. Kuna watu wana miungu wanaipelekea nini? Pombe. Sasa mimi nitakufundisha kitu kimoja tu, nitakwambia katika huu mwaka ambao tuko, hebu mfanye Mungu, mruhusu Mungu awe ngome yako. Mruhusu Mungu awe nani? Awe ngome yako. Sio wanadamu. Wanadamu hawatakufaa kitu. Sababu Biblia inasema amelaaniwa mtumainiaye nani? Na kumfanya mwanadamu kwa nini? Kinga. Mfanye Mungu awe kinga yako, sio wanadamu. Na ndio maana mtu kama Nebukadreza alipata shida sana aliposhindwa kumtambua Mungu ni nani. Mungu akamwambia subiri, kuna kitu nitakufanya, utaenda kula majani nyakati ngapi? 7. Kwa akaenda tumbo lake likawa kama la nani? La ng'ombe. Kwa kakaa porini anakula nini? Majani kama ng'ombe kwa miaka mingapi? 7. Alafu alipotoka pale akili inarudishwa, anasema nimetambua wewe ni nani? Unayewaweka wafalme kwenye viti vyao vya enzi na kufanyaje? Na kuwaondoa. Kwa hata wewe Mungu anaweza kufanya tumbo lako likawa kama la ng'ombe. Kwa sababu kosa lake kubwa ilikuwa alisema na nione Mungu yupi? Mungu yupi atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Mungu akamuonyesha show pale, akamwambia subiri. Na Mungu anaweza akakuonyesha show. Akamuonyesha show ndogo tu, sasa wewe subiri sasa. Utaenda porini nyakati 7 utakula nini? Tunasoma hizo habari kwenye kitabu gani? Kitabu cha Daniel. Fungua hapo, fungua hapo kwanza. Fungua hapo kwanza. Twende Daniel. Twende kitabu cha Daniel. Daniel ngapi? 4:20 eh? Twende hiyo 4:20.
Ule mti uliouona uliokuwa ukawa na nguvu.
Anza kusoma 25 au 24. Soma 24. Nasema nini? 4:24.
Tafsiri yake ni hii, ee mfalme, nayo ni amri yake aliye juu
Amri yake aliye wapi? Aliye wapi?
iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu,
Aliye juu ndiye anafanyeje? Katika ufalme wa nani? Kwa hakuna ufalme wa wanadamu, hakuna rais duniani ambaye anawekwa na wanadamu, ni Mungu. Alafu anasema nini?
naye humpa yeye amtakaye awaye yote. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala.
Mbingu ndizo zinazofanyeje? Na mbingu zikatawale mwaka huu 2022 katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Mbingu zikafanyeje? Zikatawale juu ya maisha yako katika mwaka huu 2022. Endelea kusoma, anasema nini?
Kwa sababu hiyo, ee mfalme, shauri langu lipate kibali kwako.
Ruka nenda 28.
Hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza.
Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu,
Kwa uwezo wa nguvu amejiinua kinyume cha nani? Subiri sasa,
ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakauka zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege.
Ngoja kwanza. Huyu alikuwa nani?
Mfalme.
Anakucha kama za nani sasa hivi? Unajua tusimchezee Mungu. Tusimchezee nani? Mungu alichofanya hakuacha kumpa Nebukadneza chakula, ila alimbadilishia nini? Aina ya chakula. Diet ilifanyeje? Ilifanyeje? Diet inatoka kwenye kula mayai unakwenda kwenye kula nini? That is God. Lakini kosa lake lilikuwa ni nini? Alijitwalia utukufu. Na anasema alikuwa anatembea juu ya jumba lake, akasema haya yote ni mimi nimeyafanya. Anasema alipokuwa akinena hayo, wakati hata hajamaliza, sauti ikatoka wapi? Mbinguni. Maana yake yeye hakumfanya Mungu kwa nini? Hakumfanya nini Mungu kwa nini? Aliamini yeye ni ngome. Sasa angalia haya maneno, rudi kusoma ile 3:3 mstari wa ngapi pale? Rudi 3 mstari wa 15. Soma pale, anasema nini?
Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Kosa lake lilikuwepo hapo. Kosa lake lilikuwa sasa, angalia, anapambana na watu ambao wamemtumainia nani? Wamemkimbilia nani? Mungu. Anasema nami nione ni Mungu yupi atakayewaokoa ninyi na nini? Na mikono yangu. Hivi nikwambie, unapomtumainia Mungu, mtu yeyote mwenye kusema na nione utafanya nini, hawezi kubaki salama. Hawezi kubaki salama. Na ndio maana anasema kosa lake lilikuwa kwamba naye ni nani? Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu. Lakini watu wanaoongea juu yao ni watu ambao wamemfanya Mungu kuwa nani? Ngome yao. Na huyu mwenye kujifanya kuwa ngome lazima athibitishe ya kwamba kweli mimi mliyenitumainia ni wa kweli. Kwa hiyo ishara ya kwanza ilikuwa Nebukadneza kwenda wapi? Porini. Kula nyasi miaka mingapi? 7. Mungu hakumnyima chakula. Hakumnyima nini? Hakumnyima chakula. Sababu angemnyima chakula angekufa. Na yeye nia yake sio afe, nia yake ni fanyeje? Atambue. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe. Sasa leo hii mtu akikuuliza unawaza nini juu ya Mungu? Hivi unajua problem, mmeshindwa kuwaza juu ya Mungu kwa sababu hamna neno ndani. Ukiwa na neno, hili neno tu linaweza likakuwazisha kuhusu Mungu mpaka ukaogopa. Wewe sasa hivi tukakulisha majani hapo, utaweza? Maana utumbo wako ule uwe kama wa nani? Wa ng'ombe. Na si mnajua majani mengine yalivyo.
Ina maana sio majani tu, ina maana hata ulimi wake ulikuwa kama wa nani? Maana ulimi wa ng'ombe uko kama nini? Kama msasa. Umesha kuona ulimi wa ng'ombe? Eh? Wewe si kuingiza mdomo kwenye mdomo wa ng'ombe. Ule ulimi uko kama msasa. Ina maana mke wake angekutana naye pale angechana ulimi. Maana ulimi ulikuwa, sababu unakuwa vile kwa sababu nyasi ili ule ili lazima ulimi wako, kwa sababu nyasi nyingine zinakata, sio? Nyasi nyingine zinakata, ndio maana hata wale wakata nyasi ukiangalia mikono yao imekomaa. Kuna nyasi nyingine zinakata, sisi ambao tumechunga ng'ombe tunajua. Utafikiri nilichunga ng'ombe hata mmoja. Sasa ina maana ulimi, kuanzia ulimi wako ulibadilika ukawa kama wa nani? Tumbo lake. Sasa wewe imagine umekula manyasi. Ina maana hata choo chake kilikuwa kama cha nani? Nebukadreza, mfalme. Alafu anasema umande wa wapi? Wa mbinguni ukamloanisha. Nywele zake zikawa zimekuwa. Ametoka kwenye gorofa lake anasema hivi vyote nimevifanya mimi. Niwaambie kitu kimoja, jifunze kumfanya Mungu kuwa kimbilio lako. Usitumainie nguvu zako, usitumainie uwezo wako, usitumainie maarifa yako. Kuna muda mwache tu Mungu akutangulie. Na Mungu utakapomfanya kuwa kimbilio, yoyote atakayeshindana na wewe katika hiyo nafasi lazima ataondolewa. Lazima atafanyaje? Ataondolewa. Hawezi kubaki salama. Mungu anachohitaji ni wewe kumgeukia yeye na kumwamini kama yeye yupo na atakusaidia. Yeyote atakayepambana na wewe kwenye hilo eneo, yeye atapambana naye. Sababu Mungu hatataka aone wewe umemtumainia alafu anafeli. Sio kama umeelewa? Yaani hatataka aone. Yaani mimi hapa sasa hivi kwenye familia yangu mimi ndo baba pale. Sio? Likitokea tukio lolote, naamini watoto, mama yao wote watakuja nyuma yangu. Sasa ndio wanakuja nyuma yangu na mimi nakazana kwenda nyuma yao. Hapo kuna tumaini kweli? Kuna tumaini hapo? Hakuna tumaini. Kwa nitakapoona watoto wamekuja nyuma yangu nitasema aha, kwa hawa wameniamini mimi, nakuwa na ujasiri zaidi. Hata kama majambazi wameingia nitajikukurusha hapo yani. Yaani Mungu unapomtumainia hataki, yani atakuonyesha uaminifu wake kuona kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo huwezi ukafeli. Sababu ukifeli wewe amefeli. Na ndio maana hawa jamaa hapa wanaambiwa msipomwabudu huyu Mungu sisi kuna hiki na hiki tunaenda kuwatupa kwenye huko. Alafu nione ni Mungu yupi atakayeokoa ninyi na mikono yangu. Anaposema na mikono yangu, tunarudi kwenye somo la wiki iliyopita. Mfalme wa wapi? Mfalme wa wapi? Wa Ashuru. Nione ni Mungu yupi atakayeokoa ninyi na Mungu wangu mimi. Sasa tunaposema tunamtumainia Mungu, lazima tuwe na uelewa na kanuni zake ambazo kwa hizo tutamtumainia. Na problem yetu walokole, kuna muda tunamtumainia Mungu kwa hali ya hewa iliyopo. Akakufanikisha basi utamfurahia. Kesho ukipita pagumu unasema wewe Mungu ni kama kijito kidanganyacho. Si ndicho alichofanya Yona, sio? Yona akaletewa nini? Mtango. Akafurahia ule mtango, sio? Alafu Mungu akaunyausha ule mtango. Yaani kuna watu wanamuona Mungu kama kijito kinachodanganya. Kijito kinachodanganya maana yake ni nini? Kuna siku ulipita katika hicho kijito ukanywa maji yake. Ukiwa na kiu ukanywa nini? Ukaburudika kwa yale maji ya hicho kijito. Alafu kuna siku nyingine unapita pale kijito hakina nini? Kuna watu wanamuona Mungu kwa staili hiyo, wanamuona kama kijito kinachofanyaje? Kinachodanganya. Mungu sio kijito kinachodanganya. Sio kijito kinachofanyaje? Danganya. Leo Mungu si Asumani. Leo namuona, kesho muone. Si ndio? Leo tunamuona, kesho hatumuoni.
Ameenda wapi? Amesema nini? Mkono wangu si mfupi hata nisiweze kufanyaje, na sikio langu si zito hata nisiweze kufanyaje. Sikio lake si zito. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Unachohitaji ni kufanyeje? Kufanyeje? Kumwamini. Ukimwamini utamkimbilia. Umemwamini hata itoshe kwamba utamkimbilia. Kuna namna ukimwamini Mungu, kuna tabia utakuwa nazo. Watakapokuwa wanapiga kelele wengine, wewe upigi kelele. Sababu kuna namna unamuelewa. Yaani wasiomjua Mungu wanalalamika na wewe unalalamika pamoja nao. Umeelewa ninachosema? Yaani wasiomjua Mungu wanalalamika na wewe unalalamika pamoja nao. Kuna namna bado hujamfanya yeye kuwa ngome. Hujamfanya yeye kuwa tumaini lako. Na nimemwambia huu mwaka wa 2022 tumwambie Mungu, mfanye Mungu awe ngome yako katika maisha yako. Ili yatakapokuwa yanapita ya kupita, wewe umefichwa katika uvuli wa mbawa zake. Yasikupate wewe na watoto wako, yawapate watu wengine. Wewe kwako yasije wala yasikaribie kwenye malango yako. Ndio maana ya kumfanya kuwa tumaini. Atakuangalia, atakulinda, kwa sababu hawezi kufeli unapomtumainia, kwa sababu yeye sio mwanadamu, sio? Sio nani? Mwanadamu. Mwanadamu anaweza kaumwa mafua hapa asikusaidie. Anaweza kaumwa hapa kichwa asikusaidie. Unapohitaji msaada anakuambia naumwa kichwa. Yeye Mungu hawi hivyo. Na Mungu is always proud ya kuona wewe umemwamini, umemtumainia, afa akakuonyesha uaminifu wake. Ana kiu ya kutuonyesha nini? Yaani Mungu ana kiu ya kutuonyesha nini? Uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoomba tu wema wa Mungu umenizunguka, haitoshi. Amini wema wa Mungu umekuzunguka unapokuwa umemfanya kuwa tumaini lako, unapomkimbilia. Haleluya. Haleluya. Tabu ipo. Wanadamu wote tumefungiwa nini? Tabu, yani kopo la tabu. Yani hiki kitu Mungu amekiweka kutunyenyekeza. Ameweka tabu kwa ajili ya nini? Ya kutunyenyekeza. Yaani usipokuwa na tabu utakuwa na kiburi. Kwa tabu inawekwa kama nini? Kama governor yani. Unaelewa eh? Yaani kama sasa hivi hapa mimi nifungwe huku nyuma kopo, kila nitakakoenda lile kopo linaburuzika brrrr, nikienda huku liko nyuma. Naishi duniani lakini lile kopo lipo. Maana yake nini? Mwanadamu na tabu hawaachanagi. Na tabu Mungu ameruhusu ili kutunyenyekeza. Kufanyaje? Kutunyenyekeza. Tusingekuwa na tabu, tusingemheshimu hata Mungu. Kuna watu mmekuja hapa mnataka maombi kwa sababu mna tabu. Na ndio maana mkipona mnakuwa kama vindege. Shuu. Eh? Unaelewa Paulo? Unamwombea mtu mtumishi akipona tu, huyo amepepea. Tabu yake imepeje? Imeisha, wewe wa nini sasa? Ndio maana sisi watumishi, yaani tusipokuwa na mioyo fulani ya kuachilia vitu vingine vya kijinga kama hivyo, ndio pale unakuta mtumishi analalamika kuhusu waumini wake. Anasema yani mimi anakuja hapa namuombea lakini asali kwangu. Wewe una akili. Unataka asali wapi? Ni lazima aondoke. Kwa wanadamu Mungu ametupa tabu. Ndio maana Yesu anasema nini? Anasema nini Yesu? Duniani mimi nimefanyaje? Jipeni moyo katika Katika mimi. Yeye ameushinda ulimwengu. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Sawa? Na yeye ameushinda ulimwengu. Akishinda ulimwengu yeye amekupa wewe pia uwezo wa kushinda nini?
Dhiki za ulimwengu. Dhiki za ulimwengu ni nyingi sana. Hivi wakati nawafundisha habari ya mwaka mpya, nilisema habari ya cycle, sio? Maisha yetu yanafanyaje? Yanazunguka. Kuna kipindi cha kupata amani, kuna kipindi cha kupata shida, kuna kipindi cha kupata furaha, kuna kipindi cha kupata nini? Huzuni. Ni kama vile alivyosema mhubiri, kuna kila nyakati, kila nyakati na majira, sio? Kuna muda wa kutupa mawe na muda wa kukusanya mawe. Kuna muda wa kulia na muda wa kufanyaje? Huwezi kuwa unacheka kila siku, haiwezekani. Kwa kuna siku utalia, kuna siku utafanyaje? Utacheka. Na huwezi ukalia kama wakukuliza hawapo. Lazima wafanyeje? Wawepo. Ili wakukufurahisha naye aje afanyeje? Wewe unataka mazuri tu. Wengine wananiangalia vile mpaka naogopa yani. Haiko hivyo. Na ndio maana mnachanganyikiwa na mambo mengi kwenye maisha. Sio kila muda utataka mema tu yaje kwako. Kama Biblia inasema kuna muda wa kutupa mawe na kuokota, kukusanya mawe. Hebu tuende kwenye ile Chronicles. Ni Ecclesiastes. Mhubiri ngapi? 3 eh? Hebu soma hiyo Mhubiri kwanza. Inasema nini?
Kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna nini? Alafu anasema nini?
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Wakati kwa kila nini?
Kusudi. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Sasa wewe unataka uzaliwe tu usife. Haipo hivyo.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena.
Basi inatosha. Hizo nyakati zimewekwa, kila moja na kusudi lake. Wakati wa kunyamaza na wakati wa kufanyaje? Kuna wengine hapa hamjaolewa bado, mkiolewa sasa, yani natamani nikiolewa nitamkumbatia mpaka asubuhi. Anasema kuna wakati wa kukumbatia na wakati wa kufanyaje? Wenyewe usiku tu tunakuta asogea huko. Harriet. Sasa yani nitamkumbatia, yani hata simwachi yani. Mkikumbatiana hapa masaa kadhaa sasa sogea huko kidogo. Yaani kila kitu maana yake hili neno maana yake nini? Kila kitu lazima kiwe na kiasi. Ndio unajua mnaweza mkatafsiri vyovyote mnaweza kutafsiri, lakini maana haya maneno lazima kuwe na nini? Kila kitu kina kiasi. Wakati wa kukumbatia na wakati wa kufanyaje? Kuto kukumbatia. Kule kuto kukumbatia kunaleta kubalance. Wakati wa kutupa mawe umeisha, kuna wakati wa kuokota mawe. Sasa ndio wewe unatakiwa uzijui nyakati zako. Wewe wakati wa kutupa mawe wewe unaokota mawe. Kamuulize Daudi, wakati wa kwenda vitani yeye alikuwa yuko gorofani anaangalia, anamtafuta mwanamke. Wenzao wako wapi? Vitani. Yeye anamwangalia nani? Bathsheba. Akasema nileteni huyu, akaanguka katika nini? Kuna wakati wa kwenda kazini, wewe unabaki nyumbani. Unabaki na dada nyumbani. Na hizo ingekuwa naongea na wanaume hapa. Kuna wakati wa kwenda kazini unabaki na shemeji yako nyumbani. Kumbe unatakiwa uwe wapi? Michael, umesikia? Yaani unatakiwa uende kazini, wewe unabaki wapi? Na shemeji yako yuko pale. Hivi unafikiri nini kitatokea? Yataanza kuja mawazo fulani.
Yaani ukikosa kuwa sehemu sahihi, kuna mambo lazima atakupata. Kuna wakati, kila kitu kina wakati wake. Ukipishana na wakati huo unaingia kwenye matatizo. Hello? Naona kama nawasema sana. Wakati wa kwenda kazini, nenda kazini. Wakati wa kufanya biashara, nenda kafanya nini? Biashara. Achana na mambo mengine. Ukitoka ukifanya kitu ambacho sio wakati wake, utaanguka katika dhambi. Don't be idle. Avoid nini? Idleness. Idleness ni kitu kibaya sana. Yaani idleness ni kukaa bila kuwa na jambo la kufanyaje? La kufanya. Yaani huna cha kufanya wewe, upo upo tu. Ni kitu kibaya sana. Sasa utakaa hivyo utasema namtumainia Bwana. Namfanya Bwana kuwa kimbilio langu, ngome yangu. Hapana. Kwa lazima tubadilike. Lazima tufanyeje? Tubadilike. Kuna watu wananiangalia yani mpaka naogopa. Ndio hivi inabidi niseme tu. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe. Sasa tunapozungumza wakati wa taabu, taabu inamkuta kila mwanadamu. Lakini taabu inapokuja kwako, unaangalia nini? Nani unamgeukia? Nani unamtumainia? Nani unamwangalia? Tunakumbushwa leo kwamba Mungu ni ngome yetu wakati wa nini? Wa taabu. Taabu inaweza kaja katika fomu yoyote. Inaweza kaja katika fomu. Na tunapozungumza habari ya taabu, taabu maana yake ni hali ya nini? Ni hali ya nini? Kuwa katika nini? Kuwa katika nini? Uhitaji. Yaani unapokuwa katika hali ya uhitaji, uko katika taabu. Ukiwa unaumwa, maana yake umekosa afya njema, uko katika taabu. Kwa hiyo ukiwa unaumwa unahitaji kufanyaje? Unahitaji kupona, sio? Kwa hiyo ile hali ya kuumwa tayari uko katika nini? Na ndio dhiki inavyojifunua. Dhiki ni hali ya kuwa katika nini? Uhitaji. Kwa uhitaji wowote ambao umekuwa nao wewe ni sehemu ya dhiki. Unatofautiana tu namna unavyojifunua. Haleluya. Haleluya. Sasa anasema wakati wa taabu Mungu awe ngome yako, ili usifanyeje? Usipatwe na mabaya. Ama hata yakija. Fungua Zaburi ya 62. I think 62. Anasema nini pale kwenye Psalms? Twende kwenye Zaburi mara moja.
Zaburi 62. Nafsi yangu ya mgoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake.
Wokovu wangu kutoka wapi? Sasa uwezo ukasema wokovu wangu unatoka kwake kama hujafanyaje? Hujamtumainia. Alafu anasema nini?
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana.
Ngoja, sitatikisika. Kutikisika nitafanyaje?
Tatikisika sana.
Lakini sio sasa, ile sio sana maana yake nini?
Tumaini
Kile kipande cha tumaini ulichokibakiza ndio kitakachokusave. Kutikisika haimaanishi ila sio
sana.
belewa. Unajua kutikisika, ushakupanda trekta. Trekta. Yaani unaweza ukafikiri unataka mwenyewe. Kumbe trekta inafanyaje?
Kutikisa
Sasa ndio uwe kama vipi? Lakini kuna namna ukijishika hutatikisika.
sana.
Yaani hem, rudie huo mstari tena. Anasema nini?
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu.
Ngoja, ngoja kwanza. Ngoja. Anasema yeye nani?
Mungu
Mungu, sio? A ni nani?
mwamba,
Mwamba. B.
wokovu, ngome yangu,
Endelea. C nani? C ni nani?
ngome, sitatikisika sana.
Yeye akiwa hivi hakuna kutikisika sana.
Sasa hili neno anaposema sitatikisika sana, maana yake, ndio maana nimetoka kuwafundisha, nimewambia tabu na wanadamu haviachanagi. As long as tuko kwenye ulimwengu, mtoto anapozaliwa tu anaingia katika nini? Tabu ya ulimwengu huu. Akiingia kwenye tabu ya ulimwengu huu, anapaswa kumkimbilia nani? Mungu, kumtumainia nani? Mungu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hatutatikisika, tutatikisika. Hata manabii wote na mitume, Eliya alimkimbia nani? Alimkimbia nani? Alimkimbia nani? Yezebel. Elisha, ambao hao watu walikuwa na upako wa hali ya juu sana, lakini unaona wanatetemeka. Yaani Mungu hawezi kutukamilisha sisi tusipatwe na matatizo yoyote. Kuna matatizo yatakupata, acha kulaani, kusema Mungu uko wapi? Alafu anasema nini hapo eh?
Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pa?
No, rudia pale mwanzo.
Mstari wa kwanza. Nafsi yangu ya mngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake.
Wokovu wangu hutoka kwake. Manake wokovu wangu hutoka kwake, manake umemtumainia yeye, umeamini yeye anaweza kufanya kitu fulani kwa ajili yako, eh?
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka. Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo kwa kinywa chao hubariki, kwa moyo wao ulaani.
Hao ndio wanadamu ambao tuko nao. Kwa kinywa wanafanyaje?
Bariki.
Walokole tuna shida sana. Yaani mlokole kwa kinywa chake anakubariki, lakini kwenye moyo anafanyaje? Anakulaani. Endelea kusoma.
Nafsi yangu mngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake.
Ngoja, tumaini langu. Sasa kwa nini anaiambia nafsi yake mngoje Bwana peke yake? Maana yake mwanadamu hawezi lolote. Kwa nafsi yako lazima imngoje Mungu peke yake. Mwanadamu hana lolote la kukusaidia wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa nafsi yangu imngoje Bwana kwa kimya. Kwa hiyo ninapopita katika taabu yangu, kuna namna fulani ya utulivu napaswa kuwa nao. Ninapopita katika dhiki yangu, kuna utulivu fulani napaswa kuwa nao. Yaani nafsi yangu isiwe na mahangaiko ninapopita katika majaribu, ninapopita katika mambo magumu. Ninapokuwa na mahangaiko, maana yake ninaruhusu adui kufanyeje? Kuniharibu. Na sasa nafsi yangu itanyamaza kimya, itamngoja nani? Itamngoja Bwana ambaye ataweza kunipitisha katika dhiki yangu, ataweza kunipitisha katika taabu yangu. It's only him. Are we together? Are we together? Wewe unamtumainia nani? Anasema nafsi yangu itakaa kimya mbele za nani? Itamngoja. Kwa sababu gani? Unajua kuna muda Mungu anataka tuone kama kweli sisi tunamtumaini yeye. Ni kama watoto. Kwa nini mtoto mdogo anapoanza kutembea ukimwambia pale simama, kwa nini anapokukaribia wewe ndo ananyanyua mikono? Na anapokukaribia wewe ndo anataka kuanguka, lakini amenyanyua nini? Ndio, yani yuko huku atatembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anapogundua uko karibu, cha kwanza ananyanyua nini? Alafu wewe unanyosha mkono unamdaka. Unaponyosha, anaponyanyua mikono na ukanyosha, ndio sehemu ya tumaini ilipo. Maana yake anajua kabisa wewe utamshika. Na Mungu kuna muda hivyo hivyo, kuna eneo fulani la tumaini analiangalia, ili eneo limejaa. Ndio maana ya kumtumaini Mungu. Sasa anakuwaje mwamba, anakuwaje wokovu, anakuwaje ngome? There has to be faith. Lazima kuwe na nini? Na imani.
Kwa ukiona mtu anakwambia hakuna dhiki duniani hapa, sijui nini nini, anakudanganya tu. Dhiki ipo. Kama isingelikuwepo Yesu asingesema yale maneno. Ulimwenguni mnayo nini? Dhiki. Hem, tuende tutafuta hilo neno. Tafuta hilo neno. Na I think kwenye Matthew. No, twende kwenye Yohana. Yohana 16:33. Yohana 16:33. Soma, anasema nini?
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Akisema yeye ameushinda ulimwengu, maana yake ametupa sisi kufanyaje? Ametupa sisi kuushinda ulimwengu. Kwa hiyo ulimwenguni tunayo nini? Dhiki. Lakini kwa sababu yeye ameshinda, ametupa sisi kufanyaje? Kushinda. Kwa nini usimgoje yeye akakupitisha hapo? Ndio wale walokole wanaimba kwa Yesu tambarare. Si tambarare ipi wanayoizungumzia? The moment unapookoka umetangaza vita na ibilisi. Na ndio maana kufuatilia watu waliookoka, waliompokea Yesu, watakwambia kile kipindi cha kwanza, miezi 6 mingapi ya kwanza, wanaishi maisha magumu sana. Sababu kumtaka Yesu kunahitaji kujikana. Kunahitaji nini? Kujikana. Ni maisha ya kujikana kweli kweli, lazima ujikane. Maanake ule muda ambapo umemtaka yeye, tumaini lako umeliweka kwake. Haiwagi rahisi. Na mambo ya Mungu ndivyo yalivyo, hayajagi kirahisi. Hayajagi? Lazima utoe jasho. Sababu Mungu naye anataka aone kweli unamaanisha. Na ndio maana anapozungumza na Ibrahim anamwambia kweli nimetambua kwamba unafanyaje. Alipokuwa anamtoa Isaka, Ibrahim amekwenda mpaka dakika ya mwisho, ameshika kisu, anataka kumkata mtoto, anasema kweli unanipenda. Umeona sasa? Kwa hiyo ukiona ameshika kisu anataka kukata mtoto, uwezo ukasema alikuwa, ndio maana Mungu mwenyewe anasema kama kweli ukunizuilia mwanao, ukinizuilia nani? Mpaka hatua hii ukunizuilia mwanao. Kuna watu wengine hapa hamtabarikiwa kwa sababu ya tabia zenu zilivyo. Yaani Mungu anajua akikubariki atakupoteza. Kwa ile ya kuhifadhi anakupa kiasi. Umeelewa? Umeelewa bwana Ombeni? Yaani Mungu anajua akikupa wewe gari leo, kanisani hatukuoni tena. Tena ndio hiyo haisi hivi. Na leo trafiki hamna barabarani, si utakuwa unapiga ruti ya wapi? Ibrahimu anaambiwa nenda mtoe mtoto peke yake. Huyu mtoto wa pekee mtoe. Ibrahim hakuwaza mara mbili, sababu moyo wake ulimwelekea nani? Ulimtumainia nani? Alijua atanipa tu mwingine. Na ni yeye aliyeniahidi mimi mtoto. Sasa huyu anamtaka tena mwenyewe. Kama amenipa ana uwezo wa kutoa, ana uwezo wa kunipa tena. Kwa hiyo lile tendo Mungu akamwamini nani? Kuna mambo mengine Mungu hatafanya kwako kwa sababu hakuamini. Hakuamini. Kuna mambo hayafanyi kwako kwa sababu afanyeje? Hakuamini. Na Mungu anapokuwa hakuamini anajua. Anajua kabisa huyu nikimpa hiki kitu atakuwa mharibifu. Ataharibu wengine. Ngoja nimwache hivi hivi kwanza. Sasa Mungu akawe mambo haya matatu kwetu. Haleluya. Dhiki inapokuja, tabu inapokuja, tutatikisika. Lakini hatutatikisika sana. Ndio maana tukipanda trekta litakutikisa lakini utoki nje. Si ndio? Sisi tulio kama polini tunaelewa. Kwenye trekta lazima ufanyeje? Lazima urukeruke. Lakini uweze kurukaruka mpaka ukatoka wapi? Utakuwa umejirusha mwenyewe. Lakini mule mule tutacheza cheza mule.
Ukimaliza umetoka tu viungo vinauma, lakini hatutatikisika sana. Dhiki itakuja Paulo, lakini haitakutoa kwenye mstari. Ukimtumainia nani? Haitakutoa kwenye mstari. Njaa itakuja, lakini haitakuua. Huzuni itakuja, lakini haitakusonga. Haimaanishi haitakuja, itakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama mmeelewa. Unajua kuna muda mwingine tunamlalamikia Mungu atuelewe hivi vitu. Kuna muda kuna mambo mabaya yatakuja kwetu, lakini Mungu hata yaruhusu yatuharibu. Na usiombe kwamba yasipokuwepo kabisa wewe huwezi imani yako haiwezi kukua. Usipokabwa na wachawi, imani yako bado itakuwa ndogo. Ukikabwa siku moja, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu aliye hai, umetukuka peke yako. Sababu jamaa amekuonyesha nini? Show. Minya kidogo tu. Na ndio maana anasema tabu. Tabu zipo. Mungu anaachilia ili wewe uweze kugeuka, kumgeukia nani? Yeye. Mimi naonaga watu, waga nakutanaga na watu hapa wanakuja. Wakiwa na tabu, wanakuja. Yaani mtumishi analia machozi. Mpaka unasema, Mungu, hebu mtendee na huyu kitu fulani. Akipona. Hey. Kama utamuona, umuone ngo. Why? Na ndio maana nimesema tabu, Mkristo wewe mlokole wewe, unapopata dhiki usimlaani Mungu, usimtukane Mungu. Nilifundisha hapa nikasema jifunze kuangalia nyuma hiyo dhiki nani mwenyekiti. If it is God or the devil himself. Hallelujah. Usilaani, usikimbilie tu kulaani kila kitu. Kuna muda mwingine Mungu anaruhusu mambo fulani yatokee kwa sababu zake yeye mwenyewe. Na ndio maana alifanya moyo wa Farao uwe mgumu ili ajitukuze kupitia nani? Farao. Sasa utasema Farao ina maana ana makosa pale. Ina maana Farao alikuwa na moyo fulani, Mungu akaangalia akateka advantage ya ule moyo wake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema ulimwenguni tunayo nini? Dhiki. Jipeni moyo maana mimi nimeushinda nini? Akisema mimi nimeushinda ulimwengu, maana yake nimeshinda nini? Dhiki ya ulimwengu. Nimeishinda mimi. Jipeni moyo katika mimi niliyeshinda na nyinyi mtashinda. Maana yake aliposhinda Yesu ni sisi tumeveje? Ametupa sisi uwezo wa kufanyaje? Wa kushinda. Full stop. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 2022 Mungu akawe tumaini letu, ngome yetu, kimbilio letu, mwamba wetu, mwamba wa wokovu wetu. Tutatikisika lakini hatutatikisika sana. Hilo neno sana lipigie mstari. Na ukiona umetikisika sana, rudi kuangalia mwenyekiti ni nani. Maana shetani ndo anaga kiasi. Yaani akiamua kukutikisa, atakutikisa. Hilo neno sitatikisika sana litakuwepo. Yenyewe itatikisika sana. Unatikiswa mpaka unatolewa nje ya mstari. Mungu ni mwaminifu sana. Haleluya. Kwa hiyo hili neno ambalo tumepewa siku ya leo, Mungu akawafuatia adui zetu hata gizani waliko, amesema atawafuatia yeye. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe. Kwa hiyo anasema Nahumu ile 1:7, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Lakini kwa gharika ifurikayo atapakomesha kabisa mahali pake, na kuwafuatia adui hata gizani. Mnawaza nini juu ya Bwana? Sasa hii kazi Mungu atafanya yeye tukimtumainia. Atakuwa gharika ifurikayo kwa watesi wetu. Yeye atakuwa nini? Ifurikayo kwa nani? Kwa watesi wetu. Mwaka 2022. Wale walikuwa wanatuzuia hawatatuzuia tena. Haleluya.
Mungu hatawaruhusu watuzuie tena. Hawatatuzuia tena mara ya pili. Kama walikuzuia mara ya kwanza, mara ya pili hawataweza. Yaani hata kama walikuweza mara tatu, hiyo mara tatu yako ndio mara ya pili hawatakuzuia tena. Kama ulifeli 2021, 2022, hutafeli. Haleluya. Hakuna kufeje? Hakuna kufeli. Hata mimi namwambia Mungu sitafeli. Sikufeli mwaka 2021, sitafeli tena. Kama wamejipanga kuona tena unafeje? Unafeli. Waambie mimi sitafeli. Sababu tulitabiria hapa mwaka gani? 2020 tuliutabiria, tukamwambia maneno tunayotaka sisi. Sawa jamani? Yes. So relax. Tumaini lako likaa kwa nani? Kwa Mungu peke yake. Umeelewa Mama Chloe? Yeah. Naomba kama kuna swali ama kuna, karibu mpe mic yule bwana pale.